Mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kutaradadi wenyewe wanasema. Na hii ni mara baada ya post ya Harmonize kuhusiana na amapiano.
Kutaradadi za pombe.
Za pombe. Harmonize bana we. Sasa ndugu yako Chinga Boy
Chinga akaona hapana, hii inanipitaje?
Ibraah. Akaona we usinitanie. Yaani inakuwaje kama mimi natagiwa na bro alafu nisijibu chochote?
Yaani inakuwa vipi? Mimi nani?
Natakiwa mniheshimu kidogo. Sasa Chinga amekuwa amejibu zile ambazo Harmonize alimtagi, lakini pia ana jambo lake.
Yes.
Kuna huyu mdudu yeye anamuitaje? Huyu ni mnyama huyu, ila yeye anamuitaje unajua? Anamuita chuchunga sijui.
Chuchu chu, chu, akaandikaje hapo chuchu nini?
Eti chunyunga. Sasa chunyunga ndo nini?
Chunyunga, yani ndo lakini pale akaweka emoji ya chui, so it's direct kwa RAYVANNY, umeelewa?
Jifunge, jifunge.
Ah, no, sio kujifunga. Alafu ukiangalia hivi vitu ni kama vinajirudia. Of course, Ibraah amekuwa ni mtu ambaye kama anatengeneza sana competition na RAYVANNY. Since hata kipindi kile za Kajala zile, unajua mara ya kwanza HARMONIZE alivyoachana Kajala vitu kama hivyo, HARMONIZE akaja kutoa akatoa wimbo, yes, umeelewa?
Hadi kwenye dole migoo. So kama dada vani mweka kucha bandia.
Mweka kuchabandia, umeona sijui akatoaga wimbo haya kuhusu yote alikuwa anamzungumzia RAYVANNY. It's like ni kama mtu ambaye anajaribu kutengeneza kitu fulani hivi ambacho ni kizuri kibiashara kwa sababu inampa kuna vitu anavipata of course.
Oh, weary.
Yes, kuna vitu anavipata. Lakini si vizuri kwa sababu hii mimi naona kama iko half half, sijajua kwako kwamba ni nzuri kibiashara pambe, ila sasa huku ukifeli ndugu yangu, my friend, huku ujue umejaribia.
Kibiashara pambe tu. Anyways, kuna post moja pa Harmonize alimtagi Ibraah ile ya kusema come up with something new, piano za pombe ni nyingi sana kuliko wanywaji wenyewe.
Yes.
So Ibraah, tunakusubiri ujio wako, kama piano lako ni la pombe usinitumie. Kwao akalirepost, eti akalirepost. Akarepost hii post alafu akaja kuandika, kakaangu mimi mapenzi ataniua kakaangu, pombe sijawahi hata kuonja, sijui hata ina ladha, sijui hata ladha yake. Alafu kwenye hii post nyingine ambayo Harmonize anasema sijui teacher sijui nini, ikaandika sawa teacher. Huku mwishoni, maana Harmonize alimaliza kwa kumtagi Ibraah afu akasema umenielewa bro. Kwa hiyo Ibraah amerepost hiyo afu amesema sawa bro.
Nimekuelewa.
Sasa kuna hii ambayo imetuleta hapa.
Yes.
Hii yeye kaposti ile emoji kama we don't talk anymore, kafunga hii mdomo umepigwa zipu, ehe.
Yes, yani tumefunga zipu.
Afu akaandika chunyunga, akaweka emoji ya chui. Kadudu kenye madoadoa, anapenda kuunga mkono kwenye mitazamo ya watu wazima. Si unyamaze tu, maana dogo letu hasikiki mtaani, kinyonge hadi jau. Mark Voice.
Sasa hapa Ibraah sasa kamuingia paka Mac Voice.
Hajasema lakini tuna connect dots.
Tuna connect dots. Umeelewa?
Sema wasije wakanipiga mawe bure.
Yes, Sarafina hii tunaweza tukaiweka katika ule mchongo wa ile project ambayo tulizungumza muda ule tulizungumza, of course tuli guess kwamba kuna collab ambayo inakuja, kuna joint kati ya HARMONIZE pamoja na Ibraah kutokana na zile posti zao, umeelewa? Na hata hii ya RAYVANNY pia tukaunganisha dot kwamba huenda ni namna fulani ya kutengeneza active, kwa sababu unajua sisi lazima tuziangalie hizo zote kwa sababu ni vitu ambavyo havitokei tu kwa Tanzania, kidunia mambo kama hayo ni hapo Tanzania, I mean wasanii kutengeneza attention kwa sababu ya kuweza kupata kazi zao, kupata mileage kubwa.
Kwa Ibraah, kwa ndugu zetu wakina Harmonize tunaelewa hizi ndo shughuli zao. Yaani siku zote wamekuwa wanatembea na kile chochote kinachokuja mbele yao. Sana sana in positive way, kwa sababu hizi ni vitu za kawaida.
Yes. Ni vitu vya kawaida na yes, na mimi sidhani wala kufikiria kwamba labda kuna ile tofauti kabisa ile kwamba ngingi ya kama hivyo RAYVANNY na Ibraah.
Hajatukanwa mtu, si ndio?
Mimi naona ni biashara hata RAYVANNY kwake mimi naona hata Ibraah anavyokuwa anamtagi kama hivi, anakuwa anajua tu kabisa dogo anatafuta nafasi. Yaani anatafuta, kuna vitu anavitafuta.
Sema mimi nikajuaga Harmonize labda anashindana na no, yani competitor wa Harmonize ni RAYVANNY alafu Mac Voice Ibraah. Ila wanachokataa Konde Gang, yani wanataka eti wamweke Ibraah kwenye level za RAYVANNY.
Wanakataa kwamba Ibraah na kwenye level za RAYVANNY. Lakini kiukweli kabisa tuongee tu ukweli Sarafina.
Truth to be told, bro.
Yes, kwamba huwezi ukamweka Ibraah na Mac Voice. Kiukweli Ibraah mtaa umempokea. Mac Voice yani Mac Voice
Kwa hiyo ndo unaweza kumweka Ibraah na RAYVANNY.
hapana, maana yangu sio hiyo.
Pia Rayvanny huwezi ukamweka na Ibraah.
Manako ni
Yaani Ibraah sio level za kina Rayvanny. Lakini pia Ibraah huwezi ukamweka na Mac Voice.
utapigwa.
Yes, pia hii, kwa hiyo hii tu tunaiweka vipi Sarafina, ni kwamba Ibraah kwa sababu hiyo joint ambayo tumeguess na HARMONIZE,
Kwani Rayvanny amewahi kumjibu Ibraah?
Rayvanny hajawahi kumjibu Ibraah.
Ah, basi jibu unalo. Kwa sababu yani ngoma alizotoa Ibraah za ku sijui niendelee kuongea au itaniletea shida.
Yes, unaweza ukaendelea kuongea.
Ngoma alizotoa Ibraah za kumdisi Ray, hata kama hakusema direct, sisi wenyewe tuna connect dots, ni nyingi. Yaani Rayvanny hata kama amewahi kumjibu Ibraah sikumbuki, ila kama amewahi basi ni Insta story, which is after 24 hours gonna disappear.
Inatoka.
So it is what it is.
So Ibraah ameingilia kati hili swala katika namna ya kuweza sisi tunaweka katika namna tu ya kuweza kutengeneza active na vitu kama hivyo, and huenda ili swala lisikawie ile joint ambayo sisi tumeiguess, kwa sababu likikawia itakuwa of course ili swala likikawia litakuwa kama limepoteza hii active ambayo ipo sasa hivi.
Hii ni attention tu wanayotengeneza.
Mimi naamini kwamba joint yao itatoka hivi karibuni. Sijui kwako wewe.
Oh, piano lao.
Piano lao moja. Piano la hatari sana, lakini vipi kuhusiana na Ibraah kumtagi Mac Voice?
Na hajataja mtu hapo.
Kumuongelea.
Yaani hata usimna.
No, akisema dogo, unajua ngoja. Tunaposema labda dogo wa Rayvanny kwenye masuala ya kimuziki, kwa sababu hapa wanachobishana sio mapenzi, ni muziki. Dogo wa Rayvanny kimuziki. Lazima
Wapi kasema Rayvanny lakini?
Chui, who is Chui?
Chui, Rayvanny chui wa wapi?
Nani ambaye nani ambaye
Akikutana na chui mwenyewe anakimbia. Sasa unamkimbia ndugu yako?
ndo hivyo Sarafina, nani ambaye anajiita Chui Tanzania? Hapo lazima tutakuwa ni Rayvanny.
No, mimi na mshikaji wangu anaitwa Brown's Casset Boy aka Chui, na ameanza before hata Rayvanny.
Yes.
Rayvanny si alikuwa anajiita Vanilla.
Kwa hiyo sasa unataka kusemaje?
Nataka kusema sio chui peke yake alipo Tanzania. Mikumi tu pale nilivyotoka zangu Mbeya niliwaona.
Kwa hiyo Ibraah Chui ambaye kamzungumzia pale, Chui yupi?
Takuwa Brown Kaduma. Ila ni Rayvanny tuseme. Ila vipi Maka amefika mtaani?
Mac Voice mimi labda tu nizungumze kwa upande wangu, lakini pia lakini wewe pia unaweza ukazungumza kwa upande wako.
Na chui si huyo hapo kwenye kofia yako.
Mac Voice ni msanii ambaye kwa sisi ambao tunapenda muziki tulianza kumfuatilia muda mrefu, tulikuwa tunamfahamu muda mrefu, umeelewa? Lakini kwa mtu ambaye hakuwahi kumfahamu kabisa Mac Voice wakati kipindi hiko Makaranga, unajua jina lake ni Makaranga, umeona ipo kwa Sheta, umeelewa, kapita kwa mkubwa na wanae na vitu kama hivyo.
Kumbe makaranga
Makaranga ndio jina lake. Kwa mtu ambaye kamjua Mac Voice Next Level Music, umeelewa, inakuwa ni lazima labda, yani sio kihivyo, yani atumie nguvu sana kumsikiliza, yani
atumie nguvu sana. Sema kitu kingine, anayempakaga makeup kwenye video zake Mac Voice, ipo siku ndakuja kuongea. Kitu gani kile anachofanya?
Lazima tumpige. Kwangu mimi izungumzie Sarafina, maana mimi naweza nikaizungumzia nikawa nimekosea makeup ambayo yanapakwa kwenye video zake Mac Voice.
Na unafikiri wanampaka makeup ya mtu mweupe, alafu yeye ni mweusi. Yaani wanachomfanya ni kitu kinaitwa kukandika. Yaani wanamkandika mtoto. Yaani ndio maana mtoto hata video kidogo zina shake shake. Nimeongezea.
Okay.
Lakini makeup artist kidogo naye ajitazame. Ujue sio video moja ujue. Alafu mimi sipendi kama hivyo.
Yes, by the way, Ibraah kutokea Konde Music Worldwide ameingilia kati swala la Rayvanny na HARMONIZE wanavyotupiana maneno kupitia kwenye kurasa zao za Instagram kuhusiana na swala zima la utoaji wa ngoma za mapiano ambazo maudhui yake yani wanaimba pombe, content zake zimekaa kipombe pombe. Umeelewa? Sijui kama yes, kama hujakutana na hiyo post ya Ibraah, naenda kwenye Instagram yake, kwenye upande wa Insta story pale utakutana nayo, then wewe njoo tuandike hapo kwenye comment anything.
Ni pombe.
Mimi naitwa Charming Charles, Sarafina G.